Fizi, nina malalamiko kutoka kwa Linda. Kiukweli bwana, Linda anajisikia vibaya sana. Ameniomba nije kuja kuzungumza na mama yako, lakini mimi nakufikishia ujumbe wewe. Mbona mamako ana mambo ya kizamani sana? Anawezaje kumuhisi Linda kwamba yeye anakuhitaji wewe ikiwa sio kweli? Kwa nini mnafanya vitu kama hivi jamani?
Kiukweli ndugu yangu, Linda alizingua kinoma noma. Yaani alikuja pale nyumbani akaniambia ana shida. Anapokaa maji yamekatwa, ana siku ya tatu hajaoga. Sasa mimi kwa wema wangu nikaenda nikachukua taulo ndani, nikampa, nikamwambia nenda kajimwagie maji. Wakati anarudi nilikuwa nimekaa na Fatuma pale, shemeji yako. Naongeongea naye, yeye akaja zake pale. Kuna maneno akayaongea, mimi mwenyewe nilishangaa maneno yatokea wapi? Mimi mwenyewe sikumuelewa kusema kweli. Na ndio maana mama akasirika. Yaani alileta kama pigo fulani hivi kama ananitaka.
Ati nini? Kwanza Hafizi, umekosea. Wewe utampaje mwanamke taulo lako ikiwa sio mtu wako? Na umempa ili iweje? Si ili abadilishe nguo ndani? Haya, mtoto watu kafanya hivyo unavyotaka. Sasa ulipomwona Fatuma amekuja, alivyorudi chooni, ukaanza kutengeneza mpango wewe na mama yako kwamba kumshutumu mtoto watu kwamba anakutaka wewe, kumbe wewe ndio unamtaka. Okay. Mimi nilipokutana na Linda, kwa taarifa yako, hakuniambia situation hizo. Amenichana kwamba habari za simu wewe ulimpeleka baa. Sawa? Kuna maneno sijui yalitokea sijui kwenye simu sijui kawaje kawaje, akasikia maneno gani sijui mnazungumza kwa unajua mwenyewe kipumbavu. Sawa? Mpaka mamako amefanyaje? Amemhisi vibaya. Sasa kumbe ile la taulo nalo pia lipo. Mwanangu, mbona utosheki wewe? Hafizi, wamtaka umtaki yule Linda?
Mimi yule demu mimi simtaki.
Sasa nenda kamwambie mama yako Linda ana mahusiano na Hussein.
Ulijiona we mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi.
Mwanangu, jambo?
Jambo, sio.
Mara bado unatoka shule?
Ndio.
Haya, basi wewe ingia ndani mimi kazini kidogo.
Wa airport.
Wewe mwanamke, umefuata nini tena hapa?
Nimekuja kumsindikiza mkwe wangu.
Nani kakufungulia geti?
Nimefunguliwa na mkwe wangu mdogo, kwani kuna shida? Vipi tena? Kwani safari hamna? Mzee wa airport. Au ndege imepata pancha. Jamani, mbona umekuwa mdogo?
Sikize mwanamke nikwambie. Mwanangu yuko ndani huko kalala. Tangu jana hajaamka mpaka sasa hivi na kajifungia mlango. Sasa nakukanya, nakuambia tena, nakuambia tena. Mwanangu akipatwa na tatizo ama zangu ama zako.
Matatizo unampa wewe. Au ukasikia voice yako aliyomtumia. Hivi unajisikiaje kama baba? Mwanao ameshajua wewe ni mtu mbaya sana kwake. Unamtizamaje? Unamtizamaje kama mzazi? Unasikitisha sana. Umejikaanga mwenyewe kwa mafuta yako.
Kwenda.
Naenda kumwona mkwe wangu jamani.
Staki, staki. Hamna kwenda.
Wewe ulikuja kwangu kwa mapana 60. Ukatapatapa na kwambia kama kuku alochinjwa akaachiwa. Mimi nakushangaa na ukasema mipango yangu mimi ni ya matope. Umeona matope yalipokuchafua? Unajisikiaje? Ulinipiga ngumi ya sikio, ukaniuliza unajisikiaje, mimi nimekupiga ya jicho. Unaonaje? Unaonaje na kuuliza?
Nenda zako huko.
Nakwambia hivi, dawa ya moto ni moto, akuchomae mchome. Kwa sasa hivi Pambana na mwanao ili akae sawa. Na unavyomjua binti yako, kikosa somo ya mende, viroboto kunguni. Mimi ni baharia, sitishiki na mawimbi. Kingine mzee mwenzangu, mzee wa airport. Kama ataondoka utaniambia. Lakini kama atabaki utaniambia pia, ili mipango ya ndoa iendelee.
Nenda zako huko. Odi.
Karibu.
Odi tena.
Karibu.
Shemeji, habari za asubuhi?
Salama, kwema.
Ah, ni kwema tu. Huyu bwana mkubwa yupo?
Hapana, ameenda kunichukulia matumizi ya nyumbani.
Atakuwa kaenda kwenye duka gani?
Sijajua.
Bila shaka huyu atakuwa kaenda kwenye duka la Habibu. Haya, ngoja nimfuate.
Shemeji, vipi, kuna tatizo? Maana sijakuzoea kuja hivi.
Hayakuhusu. Ndugu yangu, nimekuja mpaka nyumbani kwako kuja kukuulizia, lakini nimemkuta shemeji akaniambia kwamba umekuja dukani. Nikaona hapana, nije huku dukani tuje tuonane huku, kwa sababu nilikuwa naona pia nachelewa hata kukusubiri. Ndugu yangu, si unajua kwamba kuna ule mpango wetu ambao tumeuweka ambao umefanikiwa. Sasa baada ya kuona mpango wetu umefanikiwa na zile furaha nilizokuwa nazo, nikaona nimfuate moja kwa moja yule mwanamke, niende nikamchane, nikampe vidonge vyake. Kufika kule mimi nikaanza kujitapa sana, nikaongea sana mambo mengi. Kumbe yale mambo ambayo nilikuwa mimi naongea, kumbe alikuwa ananirekodi bwana. Sasa nafika nyumbani sasa kwa furaha zote, nakuta mwanangu kavimba, kavimba kweli kweli. Nikajiuliza, huyu mwanangu tatizo nini tena wakati tushayamaliza? Lakini baada ya hapo, kabla sijamuuliza kitu chochote, akanitolea simu, akanisikilizisha voice call. Ile nasikia kumbe ni yale maneno yote ambayo nilikuwa nimemwambia yule mwanamke. Yaani nina wasiwasi mwingi sana mpaka sasa hivi, yani nina stress, hata nifanyeje yani.
Yaani wewe ndugu yangu, mpira ni dakika 90. Wewe dakika 30 tu unachoka, unatanya kitambi juu. Wewe dakika 30 tu unashangilia goli kabla ya kufunga ndugu yangu. Huoni kama unaharibu hivyo?
Sasa ndugu yangu, mimi si baada ya kuona kama tumeshinda, nikaona kwamba hakuna jambo jingine, nikaona mimi nikampe tu vidonge vyake nikamchane. Sasa kumbe ndio hivyo tena.
Muda mwingine unatakiwa utumie akili, usikurupuke ndugu yangu. Wewe unakurupuka una mambo shaba nanga. Twafanyaje sasa?
Sasa ndo nimekuja kwako ndugu yangu, tuangalie plani nyingine. Hey, message imeingia hapa.
Sasa
Umeona? Umeona tatizo hilo ndugu yangu? Sasa tunafanyaje hapa?
nisikilize kwa makini, huyu hana sehemu nyingine ya kuenda isipokuwa ni kwa Hafizi tu.
Sasa mimi ninachokiomba, hebu tumfuate kwanza ndio tumwahi kwa Hafizi.
Salma, hebu njoo kwanza. Sasa maraba.
Sawa. Shikamoo baba.
Maraba, ujambo eh?
Jambo.
Sasa nisikilize, chukua huu mzigo wangu, nenda pale nyumbani kwangu kampe mke wangu, mwambie mimi nitachelewa kufika leo, nitarudi jioni. Sawa?
Sawa.
Ashika.
Hebu tumwahi mara moja ndugu yangu.
Tuende maana hili jambo hili
Sasa lazima atakuwa Hafizi. Hapa lazima atakuwa kwa Hafizi, hawezi kwenda.
hawezi kuondoka yule, ataenda bibi yake, ataenda saa atapata na ule akona kwa bibi yake.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Mambo.
Poa.
Karibu.
Asante, nimeagizwa na Nkorobi kuletea mzigo, yeye anaondoka, atachelewa sana kurudi.
Mmeacha wapi?
Tumeachana kule dukani kule barabarani upo, yeye na mbaba.
Sawa, karibu.
Asante.
Ah, karibu.
Naenda.
Haya, sawa. Halo. Mume wangu, nimeletwa mzigo hapa, nimeambiwa kwamba unatoka utachelewa kurudi. Ni wapi unaenda? Ah.
Utawahi kurudi jioni? Sawa, japokuwa nitaboeka. Ah, sawa basi, na mimi naandaa chakula nitakao kusubiri. Sawa. Huseni mpenzi wangu. Poa. Nimekumisi mbaya, yani natamani nikuone. Basi sikia, mume wangu leo atachelewa kurudi. Sasa hivi jiandae, mimi nakuja. Sawa sawa. Sasa hivi hapo utaniona. Okay, poa.
Waisi waisike. Niambie shoga yangu.
Wewe mwanamke,
Hebu subiri shoga yangu. Naona kama nimevamiwa.
nakuomba mtoe mwanangu humo ndani.
Mwanao? Mimi mwanao kwangu hayupo.
Unasemaje wewe? Mwanangu ametoroka huko kwangu na hana sehemu yoyote ya kwenda nyingine zaidi ya hapa kwako. Naomba mtoe mwanangu.
Kumbe katoroka. Mkukini kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Unasemaje mwanamke? Unasemaje?
Nisikilize. Kama katoroka, sasa jiandae, kuna jambo kubwa litatokea. Jiandae kisaikolojia.
Wewe mwanamke.
Tulia.
Hebu niache, hebu tulie.
Tulia baba.
Hebu tulie, niache nimpige mara moja.
Tulia baba. Unajua mimi kwanza, lakini tulia. Hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza.
Nakwambia niache.
Tulia huko pumbavu. Tulia kwanza.
Niachie.
Babu mwache, sijifanya shababi, mwache aje anipige.
Huyu ni mwanamke anakupandisha wewe kisukari ili umpige uharibu hapa. Hebu tulia kwanza ndugu yangu. Punguza jazba. Huyu ni mwanamke tu aweze kutushia maarifa sisi.
Hapana, hebu niache kidogo.
Tulia kwanza. Hebu tulia kwanza.
Nisikize mwanamke. Kwa sasa umeshinda, lakini subiri gharika ninakuja. Twenzetu mwanangu.
Kwenda huko mtu mwenyewe la kienyeji wala unitishi. Bora hata lingekuwa la kizungu lingependeza. Jamani jamani. Mshindi, mshindi, mshindi. Mshindi, mshindi.
Tatu, mi niseme asante sana. Yaani nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi kuliko maelezo.
Kwa nini?
Kumbe ndio maana watu wanasema kwamba mke wa mtu sumu, sumu yake ni hapa kitandani kumbe. Kwa sijui. Eh? Yaani huwezi ukaamini. Natamani ubaki tu hapa na mimi. Alafu chingine, kwa nini wanawake wazuri mnaiwa sana kuolewa? Sisi wengine hatupate hata nafasi. Kwa nini mnaiwa sana kuolewa?
Sijui. Kama vipi nikadai talaka unioe? Tuishi wote kama unataka.
Sina maana kukwambia kwamba ukadai talaka kama nikuoe. Mimi nimeuliza tu hilo swali. Alafu hata hivyo pia mimi sijajipanga sana. Unajua na miezi miwili sasa. Yaani ndo niko kwenye hii kodi nimelipa, kwa hiyo bado najisaka. Ila kipindi nitakapokuwa nimejipata, mimi nitakutoa kwa ule bwege.
Kweli.
Kwa asali hii. Kwa asali hii. Wewe acha, natamani ubaki hapa kabisa hapa.
Basi sikia, umeona yule bwege katoka. Kaondoka, afu sijapika la nini. Moja kwa moja nimekuja huku. Nije kufresh mpenzi wangu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo itabidi nirudi, maana asiponikuta afu sijapika. Itakuwa bonge la show nzito sana.
Alafu ngoja kwanza. Hivi lile likasirika lile bana alivyokuwa na mbavu hivi. Alikupigagi makofi ile inakuwaje?
Hawezi.
Aliweze. Basi sawa, nenda kapike, lakini na mimi nakuombea Mwenyezi Mungu kesho pia tena lipate safari nyingine. Uje tena hapa tushinde tena wote.
Kweli.
Vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Kwa nini umechukua maamuzi ya kuondoka kwenu?
Kuna haja gani ya kukaa na baba ambaye hajali hata furaha binti yake?
Hata kama Lakini hupaswi kuondoka na kuzima simu yako. Haya basi, nyanyuka tuende zetu nyumbani.
Siendi.
Sasa kama hutaki kwenda kwenu, utakwenda wapi?
Sijui ninapokwenda, ila nataka nikae wiki nzima guest. Baada ya hapo nitajua niende wapi. Kama unaniona mimi ni mzigo kwako, naomba uniachie hapa hapa.
Baba.
Mwanangu.
Mbona una mawazo sana? Ina maana haujampata dada au umempata amegoma kurudi nyumbani?
Mwanangu. Eti mimi ni baba mbaya?
Kwa hiyo unauliza hivyo baba? Wewe sio baba mbaya.
Sasa mimi nashangaa mwanangu. Alipozaliwa dada yako nilimbeba kwenye mikono miwili na nikaweka nadhiri kwamba mwanangu asipate tabu katika maisha na akikuwa asipate situation yoyote, na mimi nikawekeza nguvu nyingi kwa ajili ya dada yako ili asipate tabu. Hatimaye dada yako kakua, na ulivyozaliwa wewe nikazidi kufurahi kabisa kwamba sasa nimepata mabinti wawili. Lakini nashangaa dada yako amenikimbia, ameikimbia nyumba yake mwenyewe, hataki hata kuona uso wangu, hataki hata kuona hata sura yangu, na kibaya zaidi na simu yake pia kazima. Sasa mwanangu, nauliza tena, mimi nitakuwa baba mzuri kweli?
Wewe ni baba mzuri sana kwetu kwa sababu unatujali na kutupenda pia. Na laiti kama usingekuwa baba mzuri, kwa sasa hivi usingekuwa unamtafuta na unahangaika kwa ajili yake.
Sawa. Ila mwanangu, wewe hakika mimi nakupenda sana. Unajitahidi sana na masomo. Nakupa usia kitu kimoja. Huko shuleni uliko huko unakwenda kusoma, jiepushe sana na vijana wa kiume. Vijana wa kiume ni hatari sana. Na nakujua mwanangu, wewe unapotoka shuleni tu moja kwa moja unaingia ndani, ukiingia ndani unajisomea, ukimaliza kujisomea unalala hivyo. Kwa hiyo endelea hivyo hivyo mwanangu na msimamo wako, Mungu atakubariki.
Sawa baba, nimekuelewa.
Mimi nimekwambia bwana. Wapi angalia sasa hivi tunazunguka zunguka tu, hatujui twenda wapi, twenda huku huku, mara tuko huku, mara twenda huku. Mambo gani tunafanyana? Sio kwamba bora tu angerudi nyumbani.
Hafidhi. Nilishakwambia niache mwenyewe kule kule. Nilikwambia niache. Kuzunguka ungeniacha mwenyewe kazunguka mwenyewe.
Kwani una kwenu?
Sina kwetu. Sitaki mwenyewe kurudi nyumbani. Kwani unalazimishia nini? Yote mimi nayafanya kwa ajili yako, lakini wewe hujawahi kujitolea hata siku moja kuyafanya kwa ajili yangu. Asa mimi niache. Hata nikilala miferejini, nikilala kwa vibaraza vya mtu, nikilala kwa magesi, niache mwenyewe, niache, sitaki kurudi nyumbani. Nimeondoka nyumbani kwa ajili ya gubu la baba, unajua.
Ujinga bwana. Tunaanza kuchoreshana sasa kila saa tunazunguka zunguka tunazunguka ovyo ovyo. Mimi nimechoka bwana, ngoje. Yaani kuzungushana mchana mzima mtu kwambia kitu haelewi. Halo mama. Shikamoo. Yaani mama hapa nilipo yani sielewi, nimechanganyikiwa yani. Si Fatma ametoroka. Tulia. Tulia, tulia basi. Wewe. Namwambia turudi nyumbani hataki. Mimi sielewi ataka mimi nifanye nini sasa? Sasa hivi sisi tuko huku kwa mzee nani huku? Hapa kwenye hiki kidaraja hapa. Kuna kibanda fulani hapa kinauzwa mkaa. Hapo hapo ndo tulipo sisi tumesimama. Sawa.
Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi.
Mbona kama vile huna furaha, alafu umenipigia simu ghafla ghafla, una shida gani?
Ni kweli sina furaha wala amani. Na nimekupigia simu ili tukutane kwa ajili ya kuhitaji msaada kutoka kwako.
Msaada gani?
Yaani hapa tunapoongea mpaka sasa hivi dadangu hayupo nyumbani. Na sio hayupo nyumbani tu, hatujui pia tunampatia wapi. Kiufupi ametoroka nyumbani.
Ametoka ameenda wapi?
Hapo ndo hatujui alipoenda, kwa sababu muda wote tunamtafuta bila hata mafanikio. Sababu tu ni mapenzi yao yeye na Hafiz. Kwa sababu baba anapingana sana na hichi kitu. Ila yeye kwa sababu anampenda Hafiz ndio kitu ambacho kimemfanya yeye atoroke nyumbani. Na hatujui alipoenda ni wapi.
Hilo ni tatizo. Mbona dadako atumia akili wewe? Atawezaje kutoroka sasa nyumbani? Mbona ameshinda tabia hao? Yaani mimi mwenyewe natumia Dr. Love Khan, siko hivyo kama wao. Yaani wao walikuwa takiwa jina ndio niwapatie sasa. Ila sawa, usijali. Mimi nitafanya uchunguzi, nitapeleleza, kama nitagundua popote alipo nitakujulisha. Ila ninachokuomba, usikae sana na mawazo mpaka ukashindwa kula. Kwa wewe kula, jua tu kwamba mimi mpenzi wako, jukumu hilo nimelichukua mimi. Sio, umenielewa?
Sawa, nitashukuru sana. Kwa sababu babangu ni mtu ambaye ana mawazo sana kwa ajili yake. Na endapo kila siku kukicha namuona babangu kwa vile, mimi nakosa amani.
Ni kweli babako lazima awe na mawazo kwa sababu yule ni binti yake wa kwanza. Lakini mimi ninachokuomba wewe, Fatuma ni mtu mzima sasa hivi. Alipoondoka anajua wapi alipoenda. Si umenielewa? Kwa vitu vingine nyinyi mnajipa tu stress. Yeye anaelewa kila analolifanya. Unafikiri elewe? Anaelewa kila kitu. Kwa ndo maana nikakusii kwamba usiwe sana na mawazo, atarudi yule au atapatikana.
Mawazo sinayo sana mimi. Ila babangu ndo anazidi sana kunipa mawazo kwa sababu muda wote anamwaza yeye. Anafikiria ni sehemu gani ambayo anaweza kumpata dada yangu.
Hiyo ni kweli.
Oh, Mungu wangu. Choka. Karibu sana binti yangu. Jisikie kama uko nyumbani.
Asante mama.
Binti yangu Fatuma.
Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, uku na kule nikimwangaikia, nikimtafutia cha kumpatia, silaumu ngoma, tamanio yangu ni kwa